Dadangu samahani, lengo la kukuita hapa na mambo matatu mawili nataka nizungumze na wewe. Jambo la kwanza kuhusiana na yule ndugu yako, yule Meta. Ana mazoea sana na mdogo wangu. Alafu na unajua kama mdogo wangu ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo kukutana naye hapa barabarani kama hivi imekuwa bahati. Kwa mimi nilikuwa nakuomba uende ukazungumze naye kwamba tabia anayofanya sio nzuri. Anajua yule ni mchumba wa mtu na kashatolewa mahali na mali si tushakula. Kwa hiyo kazungumze naye aache kumsumbua mdogo wangu.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Mimi nitaenda kuzungumza na mdogo wangu, hilo swala litojirudia tena. Yaani nitaenda kuongea naye, kwa hiyo usijali kuhusu hilo swala, usijali kabisa, nitaenda kuzungumza naye ndugu yangu.
Kwa mimi yangu ndo hayo, usisahau kwenda kumtaarifu ndugu yako.
Sawa, nimekuelewa kakaangu. Nitaenda kuongea na kakaangu, nitamuelekeza kuhusu hili swala na imani hatarudia tena, hayo mambo yataisha. Kwa hiyo hamna shida, nimekuelewa.
Basi sawa.
Sawa, hamna shida.
Aha, vipi bwana shemeji?
Ah, si safi, niambie ndugu yangu. Naona leo mama kutembelea.
Ah, leo bwana eh. Bwana pita pita mtaani hapo. Kama sombani je nisalimia hapa. Vipi lakini mambo mengine nasemaje?
Ah, si safi, si tupo.
Vipi huyu mwenzangu umesema ndo ameenda gengeni sio?
Eh, huyu mwenzako kaenda dukani mara moja. Kama unaweza kawa na subira, unaweza kumsubiri.
Hapana. Kumsubiria hapa. Maana kuna sehemu nilikuwa na wahi sasa hivi hapa. Sidhani kama nitamsubiria. Naweza mimi nikatoka, tutakutana siku nyingine au jambo likitimia safi.
Basi sawa, haina shida. Vipi hata maji upate hata maji?
Ningekunywa ila kwa sababu nimeingia nimefika ndani sawa. Ila nilikunywa maji wakati natoka hapo hivi. Kwa siku nyingine.
Basi sawa, ila ungemsubiri maana kana dukani mara moja sasa hivi anarudi.
Ah, hapana. Tutakutana tu.
Au sio? Mimi nipo ila sikutoi bana.
Ah, swazi.
Au sio? Poa ndugu yangu.
Boda nimemwagiza hapo. Sasa
Baridi, tutawasiliana jinsi itavyokuwa.
Okay.
Haya. Naye kaenda dukani huyu. Dukani huko mwaka mzima. Ndo haya masuala mimi sio mimi haya.
Kumekatazwa. Unasikia?
Oh my God.
Oh, mwanangu.
Eh, mwanangu.
Kwenda kupita pita zangu huku juu kwa mzee nani pale, mzee Nyundo.
Eh.
Kakuta litangazo mwanangu.
Mbona kama hela mwanangu? Sikia basi mbona sasa nataka niangalie vizuri mwanangu.
Hapa unaona, usitake Wewe umesikia? Mimi ndio maana nikalichukua litangazo mwenyewe na mwanangu. Kwa hiyo hapa unaona, sitaki kufanya mambo mengi.
Kwa mwanangu hata mimi uniamini au sio? Kwa hata kuangalia tu unaona jambo.
Ngoja kwanza nimpigie huyu jamaa nimsikilize anasemaje.
Mpigie tu mwanangu. Hizi ni hela.
Usishike, wewe taja tu.
Sasa tunashika mwanangu.
Poa taja.
Sasa nitaangaliaje? 07 19 04 78 91.
Yeah. Eh, halo. Nilikuta kwenye hii namba nimekuta kwenye tangazo. Si ndio Freemason yo? Eh. Mimi nipo peke yangu, nipo mimi tu mmoja.
Sasa hapa natakiwa utoe shilingi 50,000 kwa ajili ya kujiunga ili kusudi upewe
Ah. 50,000 tu?
Ndio.
Basi naituma sasa hivi. Kwani nitume kwenye namba hii? Ah, basi hamna shida sasa hivi. Jina nani?
Jina ni Meta.
Ah, Meta. Ah.
Kasemaje?
Ah, nashangaa kabisa. Yaani eti Freemason naye ananiomba tumie 50,000.
50?
Mm. Au Yupo kaniambia mimi kaniambia mimi kama mimi.
Tutume basi mwanangu, tutume. Utakuwa matajiri.
Ila sawa tunaweza tukaenda wawili. Wewe toa 25 mimi toa 25.
Tutume utakuwa tajiri baadaye mwanangu.
Yeah.
Kutokana na maisha tu. Yaani
Ila wewe ushtuki kwa nini Freemason naye tena anaomba hela eti 50,000?
Achana nayo tutume bwana.
Twende basi.
Unataka tuwe matajiri tuwe na hela mwanangu.
Wewe nayo hapo 25.
25 ipo nyumbani, twende tukachukue.
Ah, poa.
We baba, nimekuja hapa, nimekutafuta bora tu nilivyokukuta.
Niambie sister.
Wewe mimi nataka nikuulize. Hivyo wewe unatafuta nini? Kwenye haya maisha unatafuta nini wewe?
Sijakuelewa.
Hivyo yule Zai unamjua umjui?
Zai namfahamu.
Unajua kama mchumba mtu au hujui? Yule mtoto wa watu ni mchumba mtu. Ameshatolewa hela, barua imeshaletwa, hela kakake kashakula. Nimekutana naye ameniambia hizo habari. Wewe unahangaika naye nini mtoto wa watu?
Sister bana, mimi mwenyewe mimi na Zai si tunapendana wenyewe. Hayo mambo ya kaka yake, kaka yake atajua mwenyewe na mambo yake. Kama kala hela ataolewa mwenyewe.
Hivi wewe, huyo mwanamke angekuwa anakupenda angekubali kuolewa? Angekubali kuletewa barua? Angekubali hela iletwe aolewe? Angekubali?
Sasa hayo umeyasema wewe.
Yaani naomba unisikilize. Nimekuja hapa ili nije niongee na wewe mara ya mwisho. Utakuja tena kuniona mimi naongea.
Maisha yenyewe haya magumu ko hapa tulipo tunaishi maisha magumu. Hivi utakapochukuliwa wewe ukatiwe ndani ulipe hizo hela za watu za mahali utajua mwenyewe. Mimi sitaki kabisa unishirikishe chochote. Maisha yangu yenyewe hapa magumu yananiendesha. Na wewe tena unipande kichwani, utakuja kuniona. Utaniita udugu wa lawama, ndio huo ona utaka wewe. Sasa mimi ndo nishakwambia hapa. Nimekuja nishakuta ujumbe nishakuletea.
Sasa sister, mbona unaongea sana na wewe?
Nimekuja hapa nataka nikwambie. Yaani nishakwambia hivyo. Yaani sitaki makelele na watu na binadamu.
Sasa wewe baadaye kukaa upande wangu.
Binadamu wenyewe sasa hivi wa hovyo. Sitaki kabisa maneno. Nishakwambia hivyo. Mimi nimemaliza naondoka.
Sister bwana.
Sitakuja tena kuongea tena na wewe.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu, ila umeniumiza, umejua kucheza na akili yangu, umejua kusumbua moyo wangu. Sawa sawa, akili yangu.